Hivi wewe unasubiri nini? Umegewa hadi nyumba na dada yangu. Unashindwa wapi?
Mjomba, siwezi. Nishakwambia tangu hapo mwanzo, siwezi. Kama vipi niwarejeshee hii nyumba?
Acha upuzi wewe. Acha upuzi kabisa. Tutakuja kufanya wenyewe hiyo kazi. Na tukiona tunashindwa, tutamruhusu aingie ndani na kutawala. Maana unajua kabisa ni kazi rahisi kwake.
Nisikilize mjomba, mimi kwako ni kama mama, na siku zote mama lazima aheshimiwe. Huyo mwanamke hakufai hata kidogo.
Mjomba, siwezi kuolewa kwa sababu mwanamke huyo kabla sijamuoa nilikuja naye kwako na ukamuona. Leo nimemuoa na naambia kwamba mwanamke hakufai. Kivipi mjomba, mbona sikuelewi?
Sikuliona, ndiyo maana sikukwambia kwamba umwache, ila kwa sasa nimeona kuna hatari kubwa kutoka kwenye familia yake. Sasa basi, mimi kama mjomba nasimamia msimamo wangu, simhitaji huyo mwanamke, anatakiwa kurudi kwao.
Haliwezekani. Siwezi kumwacha mwanamke ninayempenda tena kwa dhati eti kwa sababu mjomba amesema. Hilo swala kwangu halipo na halitokuwepo. Mjomba, mahusiano mapenzi, mimi ndo najua ubaya wake, najua uzuri wake. Kwa hiyo sitaki tuingiliane katika mahusiano yangu. Niache kama nilivyo. Kama vipi unapita huko, mimi napita hivi. Mjomba, tafadhali na kuheshimu. Niache kama nilivyo na mahusiano yangu. Kama vipi ndugu wangu, mimi na wewe bora ufe kuliko kupoteza mahusiano yangu. Na kuheshimu.
Narabu.
Nisikilize mke wangu. Tena unisikilize kwa makini sana. Nimepata sehemu ya kujishikiza siku mbili tatu hizi. Ni kwa rafiki yangu. Japokuwa ni sebleni, lakini tutakaa tu kwa kipindi hiki mpaka mimi nitakapopata kodi. Na kuomba sana.
Mume wangu, hivi hiyo ni akili kweli? Unitoe hapo nipeleke kwa rafiki yako nikalale sebuleni, ikiwa mama yangu amenikabidhi nyumba ya kulala?
Kwa sasa mama, hiyo itakuwa ni akili. Tena itakuwa ni akili nzuri sana. Alafu isitoshe, sidhani kama ni wema, sidhani kama ni busara, sidhani kama ni hekima mimi kukaa ukweni. Hiyo ni aibu.
Kwa kipindi hiki ni sawa mume wangu.
Usiwe na haraka. Mwache afanye kazi yake kwanza.
Kaka, nisiwe na haraka kivipi wakati unajua mume wangu upo kitandani anateseka? Na unajua chanzo ni yeye. Mnasubiria nini? Mimi nataka nikakamilishe.
Hapana, mwache afanye kazi mpaka ataposema ameshindwa yeye.
Siwezi. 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 Mnafanya nini?
Umekamilisha?
Wewe si unaulizwa?
Siwezi. Huyo sasa nampenda.
Mke wangu. Mke wangu. Una tatizo gani? Nazungumza na wewe, una shida gani? Na Kwa nini unalia? Zungumza, kwa nini unalia? Eh? Kwa nini unapiga kelele?
Usiguse. Usifungue.
Kuna nani? Na kwa nini unanizuia kufungua mlango?
Usifungue.
Umeingia muda gani?
Muda ule ulikuwa unazingira nyumba ndio muda niloingia. Vipi mkono unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Unajua kwa Mungu kuna majibu mazuri sana. Kwa hiyo nilimuomba Mungu nikaswali. Ndio maana naona kidogo nina afadhali.
Vizuri. Mwenye nashukuru Mungu uko salama.
Vipi utokako ni salama?
Ah, nilikotokako nitokako salama. Hofu yangu kubwa ilikuwa ni kwako mume wangu.
Njoo hapa. Mlango.
Mlango?